Kadri idadi ya watu inavyozidi kuongezeka duniani, baadhi ya nchi hulazimika kuunda mikoa mipya au miji mipya ili kuendana na kasi hiyo ya ukuaji kwa ajili ya kurahisisha huduma mbalimbali za kijamii. Lakini nenda uendako, idadi ya watu itaongezeka na miji itaongezeka, lakini miji ifuatayo itabaki kuwa miji mikongwe zaidi duniani. Tukianza na Damascus. Damascus nchini Syria ni mji mkuu wa nchi ya Syria ambao ndio mji mkubwa zaidi kijiografia nchini humo. Mji huo unakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 4.5. Pia mji huu unakadiriwa kuwepo tokea kipindi kati ya miaka ya 10,000 mpaka 8,000 BC, hivyo kuufanya kuwa mji mkongwe zaidi duniani. Mji huu ni kiungo muhimu zaidi cha nchi ya Syria, kwani ndio moyo wa shughuli zake zote za kiutawala, kibiashara na kitamaduni. Vivutio vikubwa mbalimbali vinafanya watu kumiminika katika mji huu na kushuhudia majengo ya kale yenye mvuto wa kipekee zaidi. Athens, Greeki. Athens ni mji wa Ugiriki unaokadiriwa kuwa na wakazi milioni 3. Ni mji wenye watu wanaofuata imani za Kiromania, Ottoman na Byzantine. Ni mji unaoaminika kutoa na filosofia, waandishi, dramastiki na wasanii wengi na nguli zaidi duniani, sifa inayofanya kuwa mji wenye sifa za kipekee kabisa. Ni mji wa kihistoria ambao una muonekano wa juu kabisa, high city, kutokana na kuwa umejengwa kwenye miinuko inayofanya kuwa na muonekano mzuri kuangalia chini. Kutokana na mji huu kutambulishwa kuwa ni mji wa Archaeological Research Center, umesheheni makumbusho ya kihistoria kama vile National Archaeological Museum, The Byzantine and Christian Museum na The New Acropolis Museum. Na kama ukifanikiwa kutembelea Athens, basi usisubutu kutotembelea bandari ya Piraeus ambayo ni bandari muhimu huko Mediterania kwa karne nyingi zilizopita kutokana na eneo lake lilivyo kijiografia. Byblos nchini Lebanon. Mji wa Byblos kutokea nchini Lebanon ni mji wa zamani katika nchi ya Lebanon na unashikilia nafasi ya tatu kwa ukubwa kwa kuwa mji mkongwe zaidi duniani ukikadiriwa kuwepo kwa zaidi ya miaka 5,000. Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba neno la Kiingereza Bible likimaanisha Biblia limetoholewa kutokana na jiji la mji huu. Mji wa Byblos ni mji ambao watalii wanaupenda zaidi ulimwenguni. Siku hizi umekuwa ni mji wa kisasa ukiwa na majengo ya kioo, kitu kinachoufanya uvutie zaidi kutokana na muunganiko wa utamaduni na usasa, tradition meet modern. Yerusalemu nchini Israel ndio mji unaotembelewa zaidi nchini Israel na vile vile ni kituo muhimu cha kidini duniani. Yerusalemu ni mji unaojulikana kama ni mji mtakatifu kwa Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Kwa mujibu wa Bible ama Biblia, mji wa Yerusalemu ulifanywa kuwa mji mkuu wa Israel na Daudi. Siku hizi mji wa Yerusalemu una wakazi wanaokadiriwa kufikia 800,000, huku Wayahudi wakiwa wengi zaidi wakikadiriwa kufikia asilimia 60 ya wakazi wote wa mji huo. Ni mji ulioanzishwa miaka 4,000 iliyopita na umegawanywa katika vipande vinne ambavyo ni sehemu ya Wakristo, Waislamu, Waarmenia na Wayahudi, hali inayofanya kuwa ni mji unaokumbwa na machafuko ya mara kwa mara na mashambulizi ya kujitoa muhanga kutokana na matabaka hayo, hali iliyofanya mwaka wa 1981 kuwekwa kwenye orodha mji wa urithi wa dunia ulio katika hatari. Mji wa Varanasi nchini India. Mji wa kiroho wa Varanasi unapatikana kando kando ya kingo za mto Ganges na vile vile unajumuishwa katika orodha ya miji ya kale zaidi duniani. Wahindi wanaamini kuwa ni mji ulioasisiwa na Mungu Shiva katika karne ya 12 BC. Mji wa Chocula nchini Mexico ukiwa na zaidi ya miaka 2500, mji wa Chocula umejengeka kutoka katika muunganiko wa vijiji mbalimbali kama vile Olmecs, Toteans na Azteans, na vile vile unakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya 60,000. Chocula maana yake ni place of flight na hapo awali ulijulikana kama Achololan. Kivutio kikubwa katika mji huu ni Great Pyramid of Chocula ambayo inajulikana kama mnara mkubwa zaidi kuwahi kutengenezwa na binadamu. Ni mnara unaojumuisha njia mbalimbali za chini ya ardhi na mapango yenye urefu wa kilomita 8. Mji wa Jeriko nchini Palestina unakadiriwa kuwa na umri wa miaka 11,000 na kukadiriwa kuwa na wakazi 20,000. Katika kitabu cha Waebrania katika Biblia, mji huu unatambulishwa kama a city of palm trees. Mji wa Jeriko unapatikana katikati ya Palestina na hivyo kuwa mji kiungo muhimu zaidi kibiashara. Katika karne ya 20 mamlaka ya Jeriko yalikuwa chini ya utawala wa Jordan na Israel. Mwaka wa 1994 mamlaka ilihama na kuwa ya Palestina. Vivutio vikuu vya Jeriko vinajumuisha Tel Az-Satan, Hisham Palace na Shalom Ali Israel. Mji wa Aleppo nchini Syria Ni mji mkubwa zaidi nchini Syria ukikadiriwa kuwa na wakazi wanaofikia milioni 2. Ni mji wenye faida sana kijiografia, kwani unapakana na barabara ya Silki ambayo ndio inaunganisha Asia na eneo la Mediterania. Ni mji unaodaiwa kuwepo kwa miaka 8,000 iliyopita na unajulikana kwa jina lingine la The Soul of Syria. Mji wa Plovdiv nchini Bulgaria ni mji unaokadiriwa kuwa na umri wa miaka 4000 BC. Kwa karne nyingi mji wa Plovdiv umekuwa chini ya utawala mbalimbali, ingawa kiuhalisia hapo mwanzoni ulikuwa mji wa Thracian, baadaye walitawaliwa na Roma. Katika zama za kati, Plovdiv walikuwa chini ya utawala wa Bulgaria, Byzantine na Ottoman Empire, lakini mwaka wa 1885 ndio hasa mji ukawa rasmi sehemu ya Bulgaria na kuwa mji wa pili kwa ukubwa nchini humo. Tukamilishe na Luoyang nchini China. Mji wa Luoyang unatajwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya 4000 BC huku ukiwa na wakazi wanaokadiriwa kufikia milioni 7. Wakati miji mikongwe zaidi duniani inaonekana kupatikana zaidi Mediterania, Luoyang unasimama kama mji mkongwe unaopatikana Asia. Ni kati ya mji unaojumuishwa katika Seven Great Ancient Capitalism of China. Mji wa Luoyang una mengi ya kujivunia, lakini mojawapo ni The Longmen Grottoes ambao lilitajwa kama eneo la urithi wa dunia mnamo mwaka wa 2000. Na pia mahekalu mbalimbali ya Buddhisti yameufanya mji huu wa Luoyang kuwa kivutio kikubwa kwa watalii kote duniani. Luoyang ni maarufu kutokana na White Horse Temple ambao ni temple ya kwanza kuanzishwa nchini China. Hii ni miji mikongwe zaidi ulimwenguni ndani ya HMG Africa.